Na mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika mahojiano maalum na Simon Msuva ambaye anakipiga katika klabu ya Difaa El Jadida ya nchini Morocco. Zamani alikuwa anacheza katika klabu ya Yanga. Karibu Simon.
Asante sana.
Na mtazamaji, ni mahojiano maalum kupitia Global TV Online. Endelea kufuatilia Global TV Online nikiwa pamoja na Wilbert Moland. Karibu.
Asante.
Simon Msuva, umekuja nchini Tanzania. Tukianzia kwanza, unaonaje soka la nchini Tanzania na huko ambako unacheza sasa hivi?
Cha kwanza nashukuru Mungu, ni kitendo cha kushukuru Mungu kwa sababu nilikuwa mbali muda mrefu. Na kwa swali lako la pili ambalo umeniuliza, Tanzania na Morocco hamna tofauti sana. Unajua mpira ni mmoja tu, sema ni wenzetu tujue kila mtu anakuwa na maandalizi yake na falsafa yake. Kwa sababu nikisema falsafa na maana kuna ule ufundishaji, kila mwalimu anakuwa na ufundishaji wake, kila mwalimu anakuwa na mifumo yake uwanjani. Kwa hiyo mimi Yanga nilikuwa natumika kama kiungo mshambuliaji ambao watu wengi walikuwa wanafahamu. Kiungo yani mshambuliaji nazungumzia anatokea pembeni. Lakini nimefika kule mwalimu aliniona na akaniambia, "Why, kwa nini ulikuwa unacheza katika nafasi ya pembeni wakati wewe ni mfungaji mzuri?" Nikamwambia kila mwalimu alikuwa akiniona ananiangalia anasema, wewe bwana unafaa kucheza pembeni kwa ajili ya umbile. Lakini mwisho wa siku mwalimu yule aliniona na akaniambia mimi nitakuwa nakuchezesha namba 10. Yaani ni striker anazungumzia, ni mchezaji ambaye anashambulia sasa muda wote ninakuwa niko karibu na goli. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nikaipokea, nikaweza kufiti mpaka leo hii tunavyozungumza hapa. Sijawahi kutumika pembeni, labda mwalimu tu aamue siku aseme bwana mfumo wa leo naamua tu Simon kukuchezesha pembeni, lakini typically anacheza striker sasa hivi.
Kwa wachezaji wa Tanzania tunafeli wapi kucheza katika klabu kubwa za kimataifa?
Kikubwa unajua kucheza, unajua kila mchezaji anakuwa na malengo yake. Kila mchezaji anakuwa na malengo yake. Na malengo lazima wewe mwenyewe kwanza useme kwamba mimi nahitaji labda mwaka huu usiishe niende sehemu fulani, au mwaka huu usiishe nifanye kitu fulani, au ukiisha nifanye kitu kingine. Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe mchezaji kitu gani umejiwekea katika moyo wako na unavyomuomba Mungu, sababu kila mchezaji anamuomba Mungu amtimizie malengo yake. Sidhani kama kila mchezaji anatamani tu acheze Simba, Yanga na Azam. Nimetumia kauli ya timu hizo kwa sababu ni timu kubwa Tanzania. Sio kwamba timu ndogo, ni vilabu ambavyo watu wengi wanavifahamu, ni vilabu kongwe. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nikasema wachezaji inabidi kama wachezaji wenyewe wajiamini kwamba mimi nina uwezo wa kucheza sehemu yoyote. Yaani ile kujiamini ni kitu ambacho kinamsaidia yeye mwenyewe. Hata mchezaji mwingine huko nyuma anaweza kaangalia, kwamba Simon kwa nini anacheza Morocco? Aliwezaje kucheza Morocco? Na maana hata mimi pia naweza. Kwa hiyo ile inatakiwa wachezaji wa Kitanzania itujenge kwamba Simon aliwezaje kucheza Morocco. Basi hata mimi nilikuwa Tanzania na uwezo nikapata nafasi Morocco na nikacheza kama Simon, kwa sababu sisi wachezaji tunatofautiana viwango. Kwa hiyo mimi kitu ninachoweza kusema kwa wachezaji wenzangu kikubwa ni kujiamini kwamba mimi naweza, na kiukweli Tanzania tuna vipaji. Kwa hiyo kikubwa ni kujiamini na kujua kwamba mimi niko wakati gani, unatakiwa nifanye nini. Hicho tu, yani strong point ni kujiamini wewe mchezaji kwamba mimi nina uwezo kucheza kokote. Basi kila kitu kinawezekana.
Labda kidogo hapo Msuva kulikasa umetoka Yanga kwa kucheza winga namba 7, si ndio?
Ndio.
Lakini namba 7 kwa mara nyingi sana unatokea pembeni, lakini una pembeni, lakini unaingia kati muda wote akatokea Yanga. Lakini umehamia kule Difaa Al Jadida, nafikiri sasa hivi unacheza kama namba 10 katikati unacheza.
Ndio.
Kwa maana ya sasa watu wanataka kufahamu kwamba mpaka sasa hivi umefunga mabao mangapi na labda katika orodha ya wafungaji labda upo nafasi ya ngapi katika ligi nazungumzia, tukiachana mashindano ya kimataifa ambayo yapo.
Katika ligi kiukweli nimemaliza mfungaji na magoli 11, na kwa nafasi niko nafasi ya 3. Niko nafasi ya 3 sababu wa kwanza na magoli 17, wa pili na magoli 13 sikosei. Wa tatu naweza nikawa mimi na goli 11. Kwa hiyo kwa upande wangu kwanza mimi nimefurahi na pia nimewashangaza watu wengi. Yaani watu wengi si watu wa Tanzania sijawashangaza kwa sababu wamenizoea kwamba Simon ni mfungaji mzuri. Watashangaa labda kwa sababu nimeenda nchi ya kigeni, nimeweza kukopi mazingira haraka, nimeweza kufikia hatua ambayo mtu mwingine asingeweza kufikia. Lakini mimi nimeweza kufikia hatua hiyo, na nilikuwa na malengo ya kufikisha magoli 13. Ndio nilisemaga hivi toka mwanzo, na nilikuwa naongea na waandishi wengi wa Tanzania kwamba walikuwa wananiuliza, Simon, wewe ndoto zako umefika hiyo club, yaani wewe unataka kufikisha magoli mangapi mpaka ligi inapokwisha? Nikawa nimesema hata kule waandishi wa kule nao waliniuliza, nikasema mimi nataka nitimize magoli 13. Lakini katika magoli 13 sikufikisha, na ukiangalia katika mechi ambazo zimechezwa za ligi, mechi 4 nilikosa kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa. Nadhani unafahamu hiyo, nilikuwa nakuja huku kule mechi zinaendelea, kwa hiyo kuna mechi baadhi nilizikosa. Kwa hiyo kwa average ambayo nimefikia, Hata timu yangu wenyewe kiukweli wameshangaa, hakuna mchezaji ambaye mgeni ashaye kufika pale akafikisha idadi ya magoli kama yale ambayo nimefikisha mimi. Na ukiangalia pia kwa upande wangu mimi pale Morocco, tuko wageni wengi ambao tunacheza, so timu yetu hata timu zingine. Kwa hiyo wenyewe wanasema hakuna mgeni ambaye ameweza kufikisha magoli haya, na wengine washacheza karibuni misimu mitatu, minne, mimi ndo msimu wangu wa kwanza. Tena sio msimu wa kwanza, yani miezi tu nimeshacheza miezi nimefikisha magoli haya. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu nimefurahi, na hata timu yenyewe kiukweli yani heshima imeongezeka kule, hata huku image yangu imezidi kuwa kubwa, watu wananipokea vizuri, wananipa support, washabiki, waandishi wote, kwa sababu waandishi ndo wanatoa habari, watu wengine wanakuwa hawajui kinachoendelea.
Yeah, kweli.
Lakini waandishi wanapopata habari zangu mimi, wanaposambaza, basi watu wanakuwa wanazipokea zile habari, wanasema kweli Simon sasa hivi alipofikia amefikia hatua nzuri.
Maisha yako sasa tofauti na mpira sasa, maana kuna maisha nje ya soka. Sasa maisha labda yako vipi sasa? Labda vyakula nazungumzia, maisha mtaani yako vipi? Maana nishakuta uliposti video yako moja, upo na watoto wamekuzunguka wakawa kama wanakuwa wanakushangilia. Chakula nataka nifahamu na maisha yako vipi nje sasa soka sasa wanasemaje mashabiki kule?
Maisha ya nje unajua kiukweli ni hiyo ndio ni changamoto yangu kubwa ambayo inafika kipindi mtu unakuwa unakumbuka hata nyumbani, lakini unapiga moyo konde kwa sababu nipo kazini na nipo katika sehemu ya watu. Ni changamoto kubwa kwangu kwa sababu ukiangalia kuna mambo ya vyakula, yani vyakula sasa hivi kiukweli nikizungumzia vyakula siwezi kusema sijavizoea. Vyakula nimevizoea, lakini baadhi, sio vyote. Vingine vikijaga, kwa mfano tuko kambini vikija mimi huwaga silagi. Na viangalia tu.
Kama nini?
Vipo kuna vyakula vyao wenyewe na hata ningevitaja lakini kuna vyakula vyao wenyewe waga wao wanakula wamevizoea. Tuchukulie kama kwetu hapa chakula ambacho watu wamekizoea sana, mtu labda ugali na maharage au ugali na dagaa au ubwabwa na maharage, iko hivyo. Kwa na wao pia kuna vyakula vyao wenyewe wamevizoea na viona vizuri, ila mimi nakiona cha kawaida, ni kwamba sikiwezi. Lakini kuna vyakula vingine vinafanana kidogo na Tanzania, ndio hivyo sometimes naweza kula. Nikiwa kwangu nakuwa vitu navyoweza kuvipika navipika mwenyewe, kama labda kuku wa kukaanga au samaki.
Kwa unapika mwenyewe, unapika mwenyewe ama unakuwa na mtu anakusaidia kazi?
Baadhi nakuwa navipika pika, lakini kuna mtu mmoja anakuwa ananileteaga chakula, yeye ni wa restaurant, anakuwa ananiletea chakula mara kwa mara. Ananiletea chakula mchana na usiku. Asubuhi hainaga shida, asubuhi napikaga tu mwenyewe chai, haina shida.
Ah, okay.
Na hiyo kuhusu ulizungumzia baba kuhusu hao watoto, hayo yote unazungumzia mazingira nje.
Mm.
Kiukweli yani nchi ile sasa hivi ukizungumzia wachezaji wa kigeni, yani kwa timu ile ya Difaa, yani kiukweli nimepokelewa vizuri. Na wale watoto sio kwamba watoto wa mitaani, wale watoto ni watoto wa akademi yetu. Yani timu ndogo kabisa youth, yani kwa sababu wale wenzetu unajua kule sio wale tu. Yani kule wote timu za kule zote wana program, kila timu inakuwa na under 23, wanakuwa na miaka yani miaka yao inatofautiana, miaka sijui 23, 17, 18, 16, 17, wapo wa 12, 13, wapo wale wa chini kabisa miaka sijui 6, 7, 5, yani wapo wadogo kabisa kama ulivyowaona. Kwa hiyo wenzetu wana mpangilio mzuri sana wa mpira. Mimi kwa sababu niliwaulizaga wakaniambia sisi tumeweka hivi, tumetengeneza mazingira hii tusipate tabu kusajili wachezaji wengine. Wachezaji tunawatoa humu. Tuchukulie kama kwetu Tanzania, kuna Yanga B, kuna Simba B, kuna Azam B, kila klabu ina B yake.
Mm.
Sasa wenzetu huku wachezaji wa huku wa timu B hawawatumii. Yaani hawawatumii, nazungumzia hawawaamini, yaani hawawachukui. Wanawakuza tu, mwisho siku wanapotea au wanasajiliwa timu vilabu vingine. Kwa hiyo wenzetu kule wao wanachofanya wanaangalia pale pale. Pale pale wanaangalia huyu mchezaji sasa hivi tayari ameshakuwa amekomaa, wanamchukua wanamleta timu kubwa. Hivyo hivyo wanamchukua wanamleta. Kama si pale tunao wachezaji 7 hapo timu kubwa, timu yetu.
Ah, okay.
Tuna sometimes tunasafiri nao labda watano au wanne, wengine wanabaki. Lakini tayari washaingia kwenye programu ya mwalimu. Sometimes hata kitokea mechi za kirafiki wao wanachezeshwa, mechi zingine za ligi ambazo zilikuwa zina shida, yani teacher anaona kabisa hii mechi ya kawaida tu. Hata hao anaweza akacheza na anawatumia. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, ni mlolongo ambao kwetu kiukweli hatuufanyi, yani hatuufanyi, na nahisi inachangia kwa ajili ya viwanja, maeneo ambayo tulikuwa nao ni madogo, hatujaweka hiyo, huwa ni huo mpangilio.
Kweli.
Lakini kama tungekuwa kila klabu ina kiwanja chake kizuri, mimi naamini kila kitu kingewezekana.
Msuva, tukirudi katika maisha ya kawaida ya mpira, tunaona Mbwana Samatta kuna ujumbe ambao upo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kama ni mtembezi mzuri wa kurasa za Instagram, kuna ujumbe ambao ameutuma kuhusiana na timu ya taifa, Taifa Stars.
Wewe una malengo gani katika timu yako ya taifa kushiriki katika mashindano makubwa?
Kombe la dunia. Kiukweli kila mtu anatamani na anawishi kwa sababu unajua ni image nzuri tunavyosogea. Unajua ukizungumzia kombe la dunia ni hatua kubwa, unajua kinchi. Ni hatua kubwa sana. Na ukiangalia kuna nchi jirani zinashiriki, nchi za Afrika zinashiriki, kama ukizungumzia Morocco hapo, sijui Nigeria na vilabu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nilitamani sana. So mimi Tanzania nzima tunatamani sana kushiriki yale mashindano. Sasa tunafikaje? Ndio swali linakuja hapo, tunafikaje? Kikweli tunahitaji kupata wachezaji wengi ambao wanashiriki, yani wanacheza vilabu vya nje. Unajua wachezaji wa nyumbani na wachezaji wa nje, ukiangalia mlolongo wa wachezaji wa nje ni wachache kuliko wa ndani. Sasa hata timu ya taifa yetu kidogo inakuwa na suasua kutokana na mambo kama hayo. Unajua unapoenda nje kujifunza, kule unajua unapoenda nje unapata kitu kipya. Kile kitu unakileta Tanzania kama hivi kwenye watu. Mimi nimetoka muda mfupi tu, lakini watu walikuwa wanasikia wanasema Simon kabadilika sana. Sijui nimebadilika nini. Sababu nilivyokuwa Yanga nilikuwa nafunga. Lakini kuna watu wanaoniangalia wanaojua mpira wanasema Simon kabadilika sana. Amekuwa tofauti na yule aliyekuwa Yanga. Kwa hiyo muonekano wao unavyoona, lakini kwa upande wangu mimi ningependa yani tungepatikana wachezaji hata 15 tunacheza vilabu vya nje, ingetusaidia sana kwenye nchi yetu hii.
Ujumbe wako kwa mashabiki wa mpira wa Tanzania ni nini?
Mashabiki, unajua mashabiki bwana, watabaki kuwa mashabiki na wachezaji watabaki kuwa wachezaji. Lakini kikubwa washabiki, nikizungumzia washabiki kwamba wawape support wachezaji na wawape pia support, yani watupe support sisi wachezaji wote wa Kitanzania hata waliokuwepo nje pia. Kwa sababu unajua maisha ya mpira ni maisha ambayo sasa hivi ukiangalia mpira ndio umekuwa biashara kubwa sana. Nikizungumzia biashara, ukiangalia sasa hivi kila mtu anatamani kucheza mpira, anatamani kutoka nje, na ukiangalia sasa hivi nimefurahi Emidi
Imetoka ya ameenda Petrojet.
amesaini, kuna timu alipata huko ya Misri.
Petrojet ya Misri,
Wangepatikana wengine hata wawili watatu ingetusaidia. Nilikuwa nasikia Kichuya anataka kuondoka, ya sijajua naye amefikia wapi, lakini mimi kwa upande wangu ningemshauri hata na wachezaji wengine pia wangepata nafasi ya kupata timu za nje, ingetusaidia sisi kwa pamoja kama wachezaji, pia ingetusaidia timu yetu ya taifa, na pia ingesaidia hata washabiki wanakuwa, unajua washabiki wanapenda wao mazuri, ndio inavyokuwa.
Mazembe.
Sio Tanzania tu, hata nchi zingine wanapenda timu ishinde. Lakini pia sasa inategemea na support yao ikoje. Wenzetu unajua wenzetu bwana wazomei wachezaji, wao wanashangilia tu. Lakini kwetu imekuwa tofauti. Lakini itafika kipindi itakaa sawa. Unajua mpira wetu sisi kidogo ulikuwa huko nyuma. Lakini sasa hivi naona mpira wetu wa Kitanzania unasogea sasa. Yaani unasogea, washabiki wameanza kuwa waelewa, wanaona kabisa kweli sasa hivi tunahitaji kuipa support timu. Kwa hiyo kikubwa tu washabiki waipe support timu ya taifa, wawape support wachezaji wote wa Kitanzania na ambao wako nje.
Mimi labda kitu kimoja. Umeondoka timu, umeondoka Yanga tayari. Nafikiri itakuwa na mimi swali langu la mwisho. Umeondoka Yanga, lakini umeondoka Yanga sasa hivi. Sasa hivi kama unavyojua nafikiri unafahamu kabisa kwamba situation jinsi ilivyo sasa hivi ya Yanga. Labda ulikuwa unatoa somo gani ama ulikuwa unawaambiaje sasa wachezaji wa Yanga ambao wapo na labda wachezaji ambao labda wanataka kuwasajili pamoja na mashabiki, labda ulikuwa unawaambieje?
Kikubwa unajua, mimi naweza nikasema kitu kimoja. Unajua Yanga ni timu kubwa. Nikisema timu kubwa, yani ni timu ambayo watu wanahitaji kuona matokeo mazuri kila wanapocheza. Kwa hiyo mimi nimecheza Yanga, lakini nimecheza Yanga pia kuna changamoto tulipita nazo. Tulipita nazo kama wachezaji. Nikisema changamoto, mambo ya kifedha, lazima ifike kipindi lazima mtayumba tu, lazima mkubaliane na hiyo hali. Mtayumba kidogo, mtarudi, mtakaa sawa. Lakini kwa sasa hivi wachezaji ambao walikuwepo Yanga, unajua wengi sasa hivi walikuwepo Yanga kiukweli ni vijana. Yaani ukiangalia wachezaji wa Yanga sasa hivi wengi wao ni vijana, wachache sana ndio wale ambao tulikuwa nao sisi mablaza zetu akina Mistambwe, akina Kamusoko. Lakini sasa hivi wamepungua Yanga, wachezaji wengi sasa hivi walikuwepo mwanzo, sasa hivi hawapo. Kwa kuna vitu fulani ule yani ile picha ya Yanga ya mwanzo imepotea. Sasa hivi picha ya Yanga sasa hivi inakuja mpya. Sasa mpaka ije ikopi washabiki na viongozi na itawapa sana shida. Lakini kikubwa wao wachezaji waliokuwa pale wapata nafasi watumie, kwa sababu ile ni timu kubwa, ni timu ya wananchi, watu wanataka matokeo, viongozi wanatoa hela zao. Mimi nawashauri tu wachezaji wako pale wajitume. Kuna vipindi vingine vya mpito vinapitia, hata sisi tulitokea huko. Wao wajitahidi tu, wawasikilize viongozi wanasemaje, kama kuna matatizo labda ya kifedha au matatizo mengine binafsi, kwa sababu mimi Yanga nipo karibu, lakini sio vitu vingine vya ndani sivijui, kwa siwezi kuviongelea sana.
Unaona? Kwa hiyo wao kama wao wachezaji wenzangu ambao mimi nimetokea huko yani wapambane kwamba ile ndo kazi yake, hamna kazi nyingine. Kwa sababu hata kama akisema labda mimi labda leo nigome, nisicheze mechi au nisifanye mazoezi, inatokea kiukweli, mnajikutani mnafika kipindi wote mnakasirika, ah bwana tusifanye mazoezi, inatokea hiyo hali.
Nisuse.
Lakini ndo kazi inabidi ufanye, mwisho wa siku uje kuisaidia familia yako na mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa mimi nawashauri tu wachezaji ambao wapo pale wajitume, ni vijana wenzangu, wengi wao wapo pale ni vijana, wajitume, na hata wale mablaza waliokuwa pale, mimi na pia na washauri pia wawahimize vijana, kwa sababu unajua mpira bwana tunatofautiana, tuwezi wote tukawa tunafanana umri.
Kweli kabisa.
Lazima tukawa tunatofautiana. Wengine pale ni mablaza, mimi nimeishi pale na mablaza wengi tu, japo wengine tumeachana achana ndo kama hivyo, lakini walikuwa wanatuhimiza pia. Tumeishi na kina Mbuyu Twite walikuwepo leo hawapo, akina Haruna Niyonzima leo hawapo, kina Ngoma wapo kibao.
Ushauri wako labda. Ushauri wako labda. Labda unafikiri ulikuwa unaifuatilizia Yanga, nakumbuka ulikuwa unaniambia kwa kupitia Azam TV, si ndio? Labda wewe umeona labda timu labda ina tatizo gani Yanga, kipi kifanyike labda katika usajili labda msimu bana, labda striker bana pale wako vizuri, labda defense vizuri.
Unajua ndio maana nasema siwezi kuongelea sana undani wa Yanga sababu sasa hivi siko karibu sana na Yanga, ila ni timu ambayo naifuatilia na ni timu yangu. Chochote kinachotokea kwenye nakuwa naona kwenye simu, lakini kwa upande wangu labda naweza nikasema labda unajua viongozi wanajua matatizo ya timu, wao ndio wanafahamu. Kwa hiyo mimi nawaachia wao ili swala wakienda kwenye media au wanapokuwa kwenye vikao vyao wataliongelea, ila mimi kwangu kwa upande wangu mimi nawahimiza tu wachezaji wapige kazi.
Unaamini utarudi Yanga?
Yanga kurudi kwa sasa hivi hapana. Sasa hivi yani akili yangu imeshachafuka, akili yangu inafikiria mbali sana. Sasa yani kwa sasa hivi ukizungumzia habari za Yanga sijui au sio Yanga tu, timu yote ya Tanzania. Hapana, kwa sasa hivi sifikirii. Ila ni timu ambayo imenitoa na appreciate, ni timu ambayo imeni present, watu wengi wameniona kupitia pale, na ni kitu ambacho mimi najivunia na hata Yanga yenyewe najivunia kwa sababu huko napocheza wanaijua klabu ya Yanga. Sio kwamba waijui na wanaifuatilia, hata mashindano ya Champion wenyewe walikuwa wanaiona. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu kwanza naishukuru na nawashukuru pia viongozi ambao walikuwepo mwanzo, hata sasa hivi hawapo, lakini wote ambao wanahusika na Yanga viongozi, nashukuru support yao, washabiki wote, hata wachezaji wenzangu, kwa sababu unajua viongozi wale unakopo nao naishi nao pale ni kama ndio baba wangu wa pili, unajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu nafurahi na Yanga pia, sio kwamba naikataa siwezi kucheza, hata nikirudi nitakuja kucheza Yanga kama nitapata timu nyingine it's okay, lakini kwa sasa hivi kwanza sifikirii Yanga, nafikiria mbali kwa sababu bado malengo yangu sijayatimiza.
Mtazamaji wa Global TV Online, huyo ni Simon Msuva ambaye anakipiga katika klabu ya Difaa Jadida ya nchini Morocco. Na hadi kufikia hapa hatuna la ziada kupitia mahojiano maalum na Global TV Online. Na ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Jina langu naitwa Esther Msofe. Nilikuwa na Wilbert Moland pamoja na mgeni wetu Simon Msuva. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.